Ehe.
Ambapo leo bwana heka heka inatokea pande za Mbagala. Heka heka inatokea Mbagala, na heka heka hii naweza nikasema jamani, yani ndio kama kwangu mara ya kwanza nakutana na tukio kama hili. Je, kuliona?
Ehe.
Ambapo kuna mama, maana nimepigiwa simu nimeenda na huyu mama pamoja na mwanae, lakini huyu mama ni mama mtu mzima, yani ni mama mkubwa yani umri wake. Nikisema mama mtu mzima unanielewa.
Ndio.
Mama huyu bwana hapo anapokaa sasa hivi mume wake hamtaki, na ameshamtamkia kabisa kwamba mimi sio mke wangu. Mwenyewe anasema amempa talaka ya mdomo. Sasa yule baba alichokuwa anakitaka ni kwamba yule mama aondoke, lakini ni watu wazima wote, yani baba na mama wote ni watu wazima na wamezaa na wana wajukuu. Sasa ghafla binivupu baba mwenyewe anasema hamtaki mama, kama wana maugomvi yao huko watajua wenyewe, lakini anachokitaka pale nyumbani mama afanye nini? Aondoke. Sasa yule mama kutokana na umri wake anasema mimi naondoka, naenda wapi?
Wamezaa?
Ndio na wana wajukuu.
Wana familia? Watoto? Ehe.
Na wana wajukuu. Kwa baba yeye katoa talaka, anataka mama pale aondoke, baba auze nyumba yake, hamtaki. Sasa kile kinachofuatia sasa hivi ni kwamba mama kagoma kuondoka, kwa hiyo baba yeye anafanya visa sasa. Hivi ninavyozungumza mpaka mama kuniita, baba kavunja choo. Baba yule kuna baadhi ya milango kavunja, baba anataka kutoa madirisha. Imefika kipindi mama mwenyewe anauza mandazi.
Mhm.
Baba kaenda kachukua haja ndogo kamwaga mwaga pale, kamkuta yule mama anakanda mandazi, kamwaga haja ndogo, bado nusu mandazi yaingia haja ndogo ya yule mzee. Hamtaki mkiwe tunaenda, bado nusu mandazi yaingia haja ndogo.
Hiyo bado nusu umeamua tu kuna nini?
Watoto wako wapi?
Almanusra.
Almanusura. Watoto pale nyumbani yuko
Mm.
Lakini hata umepata hata harufu hiyo kama.
mmoja, mtoto wa kike yupo, lakini watoto wengine wameondoka, wamekimbia kutokana na vituko vya baba.
Ah, watoto wamemkimbia baba.
Wengine wameondoka, wameona hawawezi. Baba kauza mpaka kitanda mama anacholalia, kauza feni, kafunga chumba anacho. Huyu mama nimemkuta anapolala, yani ni kwenye mabanda ya uani huku ndo anapolala, ndo anaposhinda, yani jikoni, na milango kangoa. Msikilize mama mwenyewe anakuambia mambo yalivyoanza mpaka alivyofikia.
Kwanza kwake yule baba alinitelekeza toka mwaka jana mwezi wa pili, ilikuwa mwezi wa 12, na maana tulikuwa wote tumeachana na yule baba, akaondoka alikoondoka, kaka huko mwezi wa kwanza mpaka wa saba. Nikasema huyu mzee mbona kapotea sana, kwa nini sijaona kufikia hivyo? Nikatoka na mwanae wa kiume akaenda kwa babake mdogo kule juu, akaenda kumuulizia baba mdogo, kule mzee hatumuoni, kesho na kesho kutwa inaweza ikatokea bahati mbaya, sisi tukakaa tunataka tujue yuko wapi. Akaambia hii, mbona mimi jana nimemuona kweli? Akabidi yule apige simu yake akaweka loudspeaker. Babake mdogo, umemwona babako, umemsikia? Kumbe yuko mzima na afya zake tu na mambo yake binafsi. Basi tumeka wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, kaja mara moja kubadilisha nguo, kubadilisha nguo, akaondoka. Wa 12, wa kwanza mwaka huu sasa unaingia. Unaona alivyokuja sasa, kanikuta pale kama saa 1:30, saa 2 kasoro pale nimekaa na beseni langu la ngano na chaza na koroga sasa maandazi. Yeye ndo anaingia na mjumbe wake. Haya, mimi nimekuja hapa na maneno mambo mawili tu. Akamwambia yule mwanae wa kiume alikuwa anataka kuondoka, naye akasema bora nikusikilize. Nilikuwa nakutafuta sana, umerudi. Haya, sema una mambo mawili gani? Mimi mpaka sasa hivi mama yenu basi nishamwacha mpaka sasa hivi sio mke wangu tena. Shahidi wako nani? Shahidi wangu huyu mjumbe. Umesikia? Ananiambia umesikia mama, mpaka sasa hivi umeshaachwa na huyu bwana. Nikamwambia asante, na maana mwaka mzima alikoenda kukaa ndo alikochuma kunichumia mimi talaka.
Ukumbuke kwamba ni watu wazima hao tunawazungumzia hapa, huyo mzee na huyo mke wake, sio vijana. Kwa hiyo mama alichokisema kwamba kama ameamua kunipa talaka mimi siondoki.
Nikamwambia basi kama ni hiyo asante, lakini kwamba ameniacha hapa sitoondoka kamwe, nitabaki hapa hapa. Yule mzee akakataa, akasema siwezi kukata hii nyumba, mimi nauza. Unauza? Shahidi wako nani? Nauza huyu huyu mjumbe. Ani misukosuko mara lile mara hili. Akiondoka kwake huko anakokaa Chalambe kwa mwanamke wake, tunakuwa tuko shwari. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, akirudi wiki nyingine ya pili yake kukaa hapa, misukosuko inaendelea. Anafanya fujo tu, mara kasema hivi, mara kafanya hivi, mara sitaki biashara uze, mara hapa uondoke, mara nini. Nikamwambia hata mtu akija kununua maandazi anawakimbiza.
Usiniambie.
Kila mmoja shida. Yani kila kitu kinatokea. Mimi nikamwambia hapa mimi kuondoka siondoki. Ulinioa mwezi mwaka Mwaka 78 tena uje uniache tena hapa alafu uniambie niondoke, siondoki habadani. Yani piga kabisa, yani sitaondoka. Yani nikiondoka hapa labda changu nishapata, mimi ndio naondoka hapa.
Mm.
Akasema kumbe unijui. Ikabidi sasa anatangaza nyumba yake, anafanyaje? Anaiuza nyumba, anaiuza, sisi hatujui. Tunakuta madalali wanaingia, wanatoka, wanaizunguka nyumba inauzwa. Huko nilikokuwa nakaa kwenye hiyo nyumba kubwa, chumba kimoja mimi na yeye tuna share, alishakifunga mwaka mzima.
Huyu alikuwa analala hapo jikoni
Hicho chumba.
Nalala hapa
hapo, tena chini kwenye mkeka.
Usiniambie.
Na hapo anapolala asifunge mlango.
hapa, nimetoka hapa, nimetoka uko wazi,
Alale wazi. Akilala amefunga huu. Hey.
na ndio bibi topu kaingoa kabisa hapa. Nikabidi niame
Yaani akiufunga haruhusiwi.
Atakiwe akifunga huo atafanya misukosuko hapo.
mpaka nijue niko wapi.
Ile yani si mpaka iwe vipi hapo.
Mlango huu umetolewa,
Manake nimetaka kuuliza wamekaa muda gani, uzuri kaeleza mwenyewe tangu mwaka 78.
Mwaka 78 wameoana. Nakwambia watu wazima, wana wajukuu.
Kwa ni miaka 40.
Yaani ni mama, yani ni baba na mama, yani watu wazima. Sasa
Sasa washafika miaka 40 wameshindwana huko mwisho.
huko saizi ndo wameshindwana mpaka baba kafunga chumba alichokuwa analala na mkewe, na kibaya zaidi sasa baba anatoa vitu, hajui mama vina sijui vinaenda kuuzwa, kitanda anatoa.
Jamani.
kitanda kile kimetolewa na kiangalia kinapita, godoro lile limetolewa, godoro linatolewa naliangalia linapita, feni inatolewa naiangalia linapita, meza ile inatolewa naiangalia inapita.
Chumbani.
Kitu kinachoniuma sasa, imekuja kutolewa mlango ule pale, nikakuta sasa zoezi linaendelea,
Mkunga. Anaenda nayo wapi?
Anauza.
anaondoka kuuza. Ikaja tena kutolewa mlango mwingine huku, unaondoka kitu.
Kwa usiku nyinyi mnalala wazi hapa.
Tunalala kutegemea ua ambaye anayetaka kutoa uwapo.
Anataka kutoa pia huo.
Huwa anataka kutoa uwapo.
Leo ameshakuja watu, Kaja watu kaambia hata
Kama geti.
Unaona? Sasa
tujisalimishe hivyo. Mimi nasikia hivi mama alikuwa ametoka.
kitu kinachoniuma, juzi ya usiku saa 10 watu tunasikia ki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 , anang'oa hiyo ilo licholo, analivunja hilo licholo ndo tunalitegemea, yeye ndo analivunja, ndo analivunja. Mimi naamka naanza kumwangalia, namkuta yeye, nikasema, nikalia, nikalia, nikaona basi, nikashukuru Mungu. Leo sasa nakuta zoezi la mikojo,
Mhm.
kashautoa huko ndani, kisado chake kama hiki hiki kidogo kidogo, kina ukubwa kiasi, kimejaa mkojo pwi, ndo kauleta
Mm. Ndo anajisaidia huo. Asubuhi.
asubuhi pale natengeneza mandazi yangu.
Wewe uko wapi? Unaka ya kuuza.
Kasimama ni yake, sio nimwagie yule. Kasimama nao, kaenda karudi, ndo akaja sosi kuimalizia hapo. Mwaga, mwaga wewe mchawi, sijui nini. Wewe mwanga tu, na niloga. Wewe ndio maana na mwaga na mimi nimeambiwa na mganga wangu hapa niweke dawa kabisa humu, nimwage. Nini? Akamwaga.
Na mkono
Anachota na mkono.
Mimi nakaa nimemwangalia tu. Sasa nimemuogopa. Nikabidi nifanye, nikasimama, anachota maji. Nikaa namwambia kama sichote maji, naona huyu kama ananiogopesha.
Sasa mama anasema bwana alipokuwa vile tena ndo ashamwagiwa haja ndogo na baba, ikabidi tu alie, maana akawa hana jinsi, ndo hatakiwi tena nyumbani aondoke.
Nimetoka hapo nikabidi nilie. Nimelia sana.
Mm.
Misukosuko hii siwezi kujua lini naisha.
Kwa kweli mtu hawezi kujua mambo yanaisha lini.
Maana mtoto kamwambia na usipoondoka hapa mwaka huu lazima nijinyonge ndani nikuachieni kesi.
Ndo anasema.
Kasema hapa.
Sijui lini naisha.
Hapo unaona katika alipoandikia hapo, nasubiri kifo changu.
Aliwaandikia.
Wewe kaandika hapo maandishi.
Kwa kaandikaje?
Nasubiri kifo changu mimi Mkumba. Kaandika hapo. Sisi anasubiri kifo chake, yani tumuue. Kwani nafikiri misukosuko tunaivumilia mpaka unachoka, yani unavumilia tujibu anavyofanya fujo zote anazofanya. Hakuna mtu anayejibu.
Mm.
Yani katukuta kimya mpaka wengine wanatuambia, "Ina maana nyinyi hamwendi hata sehemu yoyote, hata polisi." Tukamwambia sisi wenzenu misukosuko hatuwezi.
Mm.
Tunaona tabu. Lakini kama huko kudhalilishana ni sana sana.
Mm.
Tena mimi na huyo mamangu hanitaki hata kunisikia. Yaani mimi kama sijazaliwa na yeye. Unavyoniona kama sio mwanawe. Hanipendi hata kuniona. Tena uondoke sijui nini, nitaenda wapi? Mimi na mume. Mimi mume wangu aliniacha kati naumwa.
Ndo hapo. Mm.
Naumwa hoi akaniacha, akanipa talaka. Hana.
Sana.
Tunavyotuona ndio hivi. Ni misukosuko, ni misukosuko. Sasa mimi ndo namwambiaga mimi sitoweza kukubali mamangu anyanyasike. Na hapa hataondoka.
Mm.
Hamna mtu mwenye hela. Wapangaji aliwahamisha mwenyewe kwa kuwafukuza, kuwapa notice.
Kwa sasa hivi hamna pangaji.
Hakuna hii nyumba haina wapangaji na miaka hii miwili. Tunakaa sisi tunavyotuona ni mimi na mama.
Akiondoka ni mimi na mama yeye analala hapo. Tena ukiona hapo hicho kigodoro nilichokilalia sasa hivi, badala nilivyokuwa utalala chini mpaka lini? Mchukua hata hicho kigodoro ulalie. Ndo analalia hapo. Sasa leo mimi kichwani mpaka nikakutafuta wewe, alivyokuja ameonesha. Saminisha mlango huo. Saminisha mlango huo, saminisha mlango huo, saminisha ili geti hili, saminisha geti hili, saminisha madirisha yote ya nyumba mzima hadi huku tunakolala sisi. Unajua iliniuma, nililia sana leo sana mpaka kuna mama humu ndo alinibembeleza.
Umeona?
Hiyo kusaminisha na kufanyaje?
Baba anawaita watu, yani anakuja na mtu anaambia kwamba thaminisha madirisha, thaminisha milango, yani kwamba ni shilingi ngapi. Unajua kuthaminisha yani thamani ehe. Kwa anataka kung'oa mpaka madirisha yani yule mama sasa abaki wazi kabisa.
Sawa.
Pamoja na kwamba kuna baadhi ya milango ameng'oa na nini, lakini ndio hivyo. Na anasema mtaa mzima wanafahamu shughuli anayoifanya huyo baba.
Hapa mtaani hapo kuna wavulana wote hamna sijui, anang'oa milango yake kwa kumkomoa huyu mama.
Kwa anachotaka yeye hapa mama muondoke.
Anauza. Aondoke. Aondoke yeye na mimi mwanawe. Sasa na mama akamwambia nitaenda wapi? Baba yangu alishakufa siku nyingi, hakuwa na nyumba wala kiwanja. Mama yangu analelewa na wadogo zangu mwenyewe wa kiume. Mimi leo nitatoka nitaenda kukaa kwa wifi yangu. Makamu aliyokuwa nayo huyo wifi atampenda. Siku zote amkalie pale. Nakaa hapa nilipochuma kwa sababu nimeichuma hii nyumba.
Na mdogo wenu.
Huyo mdogo wangu huyo wa mwisho. Mdogo wangu wa mwisho kakimbia hii misukosuko ya hapa. Hana kazi, hana nikakimbia zake kaondoka. Mwananyamala ndo anakoka. Kwa hiyo misukosuko ndo hii inaendelea inaendelea. Yaani alituliza, unajua alituliza kwanza alipomwaga ile mikojo. Unatumwagia kabisa mikojo kama sio binadamu, kama utujui. Aile angemkuta huyu mama hana nyumba. Hakumkuta nayo. Mimi toka na miaka 7 tunakuja hapa kulima hichi kiwanja na miaka 7. Leo hii anamfukuza vipi kama mnyama? Anaenda wapi? Mimi naambia heri ningekuwa mimi na uwezo na nyumba na mimi ningemwambia mama yangu twende.
Mbona polisi ungemchukua mama.
Mimi mwenyewe nipo. Leo hii anatutamkia msipoondoka hapa lazima nijinyonge ndani huko, mtanikuta nimejinyonga ndani kwangu niwaachie kesi. Kwa hiyo akishajinyonga kweli hatujapata kesi. Yaani ni misukosuko misukosuko. Akutangua madirisha na nitawakomoa mwaka huu. Mosi nalang'ang'ania waondoki. Sasa tutaona mwaka huu. Choo ndo kashavunja. Unaenda wapi? Utaenda kwa jirani kila siku. Utasikia hamu ya choo. Huwezi ujisikie, hata kama utajisikia choo unawaza.
Kwa kweli misukosuko. Dada namna anavyofafanua anatuelezea vizuri kabisa. Na yoyote anayemfanyia hivyo ni baba yake mzazi
Baba yake mzazi. Na anafanywa hivyo ni yeye mtoto pamoja na mama mzazi.
pamoja na mama mzazi.
Kwamba waondoke.
Waliodumu kwa muda mrefu tangu walivyoana mwaka 1978, zaidi ya miaka 40 sasa.
Mwaka 78. Wamezaa watoto na vile vile wana wajukuu. Nikamwambia mama, umepewa talaka ya kuandikiwa, ulipewa talaka aina gani?
Taraka ilikuwa ya mdomo tayari. Mwache mradi kaenda.
Kwa wanao wawili huyu.
Wawili.
Umeza nao baba.
Nimezaa nao watoto watano huyo, watatu wamefariki, wawili ndio wao wamebaki. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa kwa nguvu ya nini? Ya watoto ndio nimekaa.
Yeah. Na hapa alileta watu wa kuvunja choo.
Kavunja mwenyewe asubuhi
Kavunja mwenyewe hicho.
Kavunja mwenyewe.
na nondo. Kachukua nondo kasimama kabisa anavunja hivi kii, anavunja mpaka kimevunjika mwenyewe. Saa 10 ya usiku mpaka saa 12.
Au labda amechanganyikiwa.
Mzima kuchanganyikiwa ndio kwanza anakoga anamaliza anaondoka.
Mzima hapa katoka mbona? Katoka mzima hapa. Chuki yake ile kishamili, ile ni chuki tu. Mtu yote anakuwa na chuki, anakuwa na maamuzi ya haraka, anaweza kakua saa ile ile. Afu baadaye akajutia.
Ndio akajutia.
Ndiyo alivyokuwepo yeye. Lakini sio kusema akachanganyikiwa kabisa, akakosa ufahamu kabisa. Hakuna, mimi nasema mamangu.
Mama anakataa kama mume kachanganyikiwa.
Na kweli
Anasema ni chuki tu ambayo yuko nayo. Sasa ndio hivyo mtihani mama anao, hatakiwi pale ndani.
tunarudi tena kila siku tunavyokuwa tunazungumza, tunavyopata msaada wa saikolojia kutoka kwa kina Chris Mauki na Sadaka, miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akizungumziwa ni ya aina hii. Hizi ahadi, mara nyingi mambo kama haya watu wanaona kama ghafla, mengine hayawagi ghafla, watu wanakuwa wameshayaongea kabisa au vitendo vimeonekana.
Kabisa, muda mrefu
Jamii kwenye kuamini kwamba labda mwenzetu ana shida, hapo ndo kuna kuja tatizo, kwa sababu tunaamini mtu ambaye ana shida lazima atakuwa kwenye mazingira fulani, achanganyikiwe, afungue, Na ndio maana vivi wanasema hata matukio mengi yanayotokea unakuta watu walishatoa ahadi, kama hivyo mzee anavyosema kwamba nyinyi msipoondoka mimi mtakuta nimejinyonga humu ndani.
tatizo yani mtu aamini. Avue nguo, apige kelele, asioge. Ndio.
Ni moja kati ya maneno ya tahadhari kweli kweli ambayo anatakiwa kuchukulia. Hata vitendo ambavyo vinafanyika humu ndani vya tahadhari. Mtu anawezaje tu kuamka saa 10 alfajiri mpaka saa 12 anavunja vyoo tu?
Akaanza kuvunja choo. Saa nyingine wanaamka anakuta anachoma vitu, amewasha moto. Hivi atashindwa kuwawasha siku vikimjia vizuri kabisa. Kama hivi.
Wamesharipoti.
Hawajaripoti ndo wanasema misukosuko hawaiwezi.
Sasa huwezi kukwepa misukosuko kwa sababu mambo yashakuwa sio.
Kwa sababu unajua Gea, tahadhari inakuwa ni muhimu eh. Tahadhari inakuwa ni muhimu kwa sababu kama wanavyozungumza kwamba kesho na kesho kutwa nataka kuja kujinyonga si ndani ya nyumba.
Na ameandika kwenye, ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram utaona yule mzee kaandika kabisa, nasubiri kifo changu ukutani. Ukiingia tu hivi wanakuambia angalia mzee alivyoandika maneno yake kwamba nasubiri kifo changu sio nini nini mimi
Jamani.
Kwa hiyo lazima watoe taarifa
fulani.
Kuna tatizo
sasa hapo.
Yaani kuna vitu
bwana.
ameshavionyesha yule mzee. Kama hivyo milango anang'oa, anauza vitanda, ashauza, mke wake analala chini, feni ashauza, godoro ameuza, na hataki pale nyumbani, yani hawataki. Yani unajua mtu ya mdomo, yani hawataki
Na talaka kashapewa yule mama. Kwa hiyo inabidi aondoke.
Mwisho wa siku Usna, hapo lazima itafutwe suluhu.
Yaani suluhu.
sheria
Lazima waondoke.
Sheria kama ni sheria. Kama kuna taratibu aina yoyote itafutwe kwamba waangaliwe katika mazingira haya au lazima watu wazungumze.
waondoke. Bibi hana pa kwenda. Ndugu anao, ndo anasema mwenyewe babake mzazi alishafariki, mama yake mzazi mwenyewe analelewa na ndugu zake.
Haya, Gea kaja sasa, tuchukulia tuongelee kwamba mfano achukulia. Hivyo ameanza kuvunja madirisha, mara vioo na nini.
Kwa sababu
Kaja kuvunja nyumba, inakuwaje sasa?
Sasa ndo hata sijui atafanya.
hiyo nyumba yenyewe si sawa na inavunjwa, kwa sababu kama mtu kashaanza choo na nyumba ni choo.
Kama bila kuzungumza sasa.
Hawana choo hawa.
Yeah.
Hawa hawana choo, wanaenda kwa jirani au wanaenda kuna ndugu yao sijui anakaa mtaa wangapi, ndo anaenda huko kwenda kuomba kujisaidia.
Umeona bwana. Ndio maana lizungumzwa kwa sababu isije kuwa athari ikaja kuwa kubwa. Ndio neno nikijua
Ila nimezungumza na baba mwenyewe mzee, nimezungumza naye.
Umempata?
Nimempata mzee, kesho utamsikiliza, lakini pia nilikuwa nataka nizungumze na Jebra Kambole atuambie hii imekaaje kama mume yeye ndo anakuwa hakutaki wewe mama.
Wewe mume ulimpata ukazungumza naye?
Yeah.
Yupo hapo.
Kesho sasa muda.
Basi kesho utamsikiza mume.